After kumuona nikatoka. Mimi kutoka sasa ndio drama ilianza. Mimi nikatoka tu vizuri. Tuma na Wairimu wa Muchiri na Wambui wa Njihia. Si mimi sasa nikatoka tu vizuri tukiongea na wao na Igamba ya Igamba Music. Mimi si nikatoka. Mimi kutoka watu wanaanza kunisalimia na I'm like, what's happening? Okay, mmenisalimia but nitasalimika, but sisimami kupigwa picha juu tumekuja mazishi. So hata fans wakiniita nilikuwa naambia niko poa. Sasa wengine wakasema no, kuja tupigwe picha, ati kuja utusalimie. Mi nikawaambia wo yaki, niko na haraka, tupatane Ndumberi Stadium, so huko kwa mazishi ndo tutapigwa nini picha. Guy, hey, Susaniwe nani Mokorino na wewe na nani wa Githomo, hiyo mdomo upelekee nyanyako wewe. So mimi nikawambia kama ni picha sahi hatupigani picha sahi juu tuko kwa mochari, ngojeni tutoke. Sasa hapo ndio watu walinianza akasema no, lazima ukuje utusalimie. So mimi na being funny, juu mimi ninakuanga mfunny. Aria Gikuyu, njaria Gikuyu, kuna mtu elewi Kikuyu hapa? Kuna mtu elewi Kikuyu? I think itakuwa nini, itakuwa more sweet nikiongea na Kikuyu. Kuna mtu elewi Kikuyu? Hamuelewi Kikuyu ama ni uongo mnanidanganya? Changanya. Okay, no, nitaongea Kiswahili na English. So as I was going, I'm not used to speaking in English or Kiswahili. I'm so used to speaking in Kikuyu. But I'm going to try. So mimi sasa nikaanza kukimbia. Defa nio giteng'era ũguo rĩ, nikasema acha tu nikimbie. Weka msene kotumia na we father kwaja, father wana wa Orthodox. So mimi nikasema acha nikimbie niende kwa gari, nitoke hapo niende Ndumberi, ndigathi kwa kira kuaga gĩtĩ. Mimi the moment watu waliniona, watu wakakuja. So nilikuwa nakimbia nitorokea walikuwa kwa mlango. Little did I know that wenye walikuwa nje wameniona and they are coming approaching me. I was so confused and I was like, nitafanya aje hapa? So I thought ni jokes za mafans watakuja wanisalimia alafu wanipe ruhusa niende. So walikuja wote. So I'm in the middle of my fans. Ooh. Nilikuwa katikati ya mafans. Hakuna mtu alinichapa. They were just happy to see me. They were just celebrating me. Walikuwa wanataka wengine picha, wengine kuniguza, wengine wajue kama mimi ni mimi. Hakuna mtu alinichapa. Ya nini, haikuwa mob justice. Na sikutusi mtu. So ni fans, ilikuwa mimi na fans wangu. Ni fan akwa makenire ni kunyona. So walikuwa wananishangilia. So si kunipiga, si mob justice, si mtu nilitusi ama kufanya nini. They were just happy to see me. So I think I've never met most of you guys. We are only online fans. We interact online. But the moment waliniona, they all came. So niko katikati ya watu. And the way I'm tiny, wenye mshainiona mnajua mimi ni mdogo. I am so tiny. Mimi ninakuanga mdogo na hata kama ni kupigana sina nguvu ya kupigana. Rĩu niĩ no ndũire na kanua. Niĩ no njikirie ciugo na kanua. Mimi kama ni vita tupigane ya mdomo, but si ya mikono. Ya mikono mtaniua. Sasa mimi niko hapo nini huyo na ni mafans. Sasa watu wakaanza kukuja. After kukuja wakaanza kushangilia. Ati, Dada Sarah, okay. Now watu mpaka bloggers, mpaka watu wa media, they were like, what is happening over there? So they all came there na kamera zao amechukua juu waone nini inaendelea. Luckily ngawakuniguza kasusu. Hiyo ndio nilikuwa naogopa. Mna ndiciarithĩtie andũ a Ngai. So mkikuja mkituona haki msikuwa mnatuharass manze. Mliniharass juu nilikuwa peke yangu. Atirarutia gasusu. Atiracheria nda.
Ngai, niĩ ndirĩ ndona mũthenya mũraihu ta wa ũmũthĩ.